Ulichukua muda viongozi wetu kufikiria na hatimaye kwa pamoja wakafikia hatua ya kuniteua mimi mwenzenu ndugu yenu Omar Ali Shehe kuongoza na kuikamata nafasi hii ya naibu katibu mkuu kwa upande wa Zanzibar. Lakini pili, naomba nitumie fursa hii tena niwashukuru wajumbe wote wa halmashauri kuu ya chama taifa ambao siku ya tarehe 25 walithibitisha uteuzi wangu katika nafasi hii. Ndugu viongozi na wanachama, nitakuwa sijatenda haki kama ikiwa sijawashukuru watangulizi wangu walioishika nafasi hii. Naamini tangu tuliposhusha tanga na kupandisha tanga mwaka 2019, baadaye kidogo ndugu yetu kaka yetu Nasor Ahmed Mazrui alishikilia nafasi hii katika kipindi chote hicho. Mafanikio yote haya ambayo tunajinasibu kwayo ni mchango mkubwa wa ndugu Nasor Ahmed Mazrui. Nina kila sababu kwa kweli ya kumshukuru sana na kumtakia kheri katika utendaji wake na maisha yetu. Lakini tunakumbuka kuwa baada ya uchaguzi mkuu na aliyekuwa naibu katibu mkuu akapata dhamana katika serikali, na kwa kweli nafasi hii kwa kiasi kikubwa alikaimishwa ndugu yetu hapa Dr. Philip Habib, ambaye kwa kipindi chote hii alishikilia nafasi hii kama kaimu. Ni kweli na hapana shaka kwamba tulipofika hapa ni kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika kuikaimu nafasi hii. Ndugu Bimani, kaka yetu, kwa kweli nakushukuru sana, na katika hili daima nitaomba uwe pamoja nami katika kunielekeza na katika kuniongoza jukumu hili ambalo kwa kweli ni zito kabisa. Nakushukuru sana kwa utumishi wako. Ndugu viongozi, shughuli hii kama ilivyoelezwa imeandaliwa. Itakuwa si vyema kumalizia shukrani zangu bila ya kuwashukuru waandalizi wa shughuli hii ambao ni wenye viti, ni viongozi wote wa chama chetu katika kisiwa cha Pemba. Wenye viti na makatibu, naomba mpokee shukrani zangu za dhati kwa maandalizi yenu ya shughuli hii. Pia shughuli ni watu. Kama ingalikuwa watu hawakujiandaa na hawakuja, basi maandalizi yao kwa kweli yangalikuwa hayana maana yoyote. Natumia fursa hii kuwashukuru sana wanachama wenzangu kwa ajili ya kuja kunipokea na kushukuru sana. Mapokezi yenu yalianza airport na hadi katika ukumbi huu, na kushukuruni sana. Naamini kwamba wengi wenu kama si wote mumewacha majumba yenu asubuhi hii bila hata kusabehe chai. Na naamini kwamba wengi wenu kama si wote mtaondoka katika ukumbi huu bila ya kujua nini kinachofuata kijio cha mchana na usiku. Lakini kwa mapenzi makubwa ya chama chenu yote mmeweka upande na kuja kunipokea kwa niaba ya chama chetu, kwa kweli nawashukuruni sana. Nimalizie upande wa shukrani kwa kitengo cha akina mama, ngome ya akina mama, kwa zawadi yao kubwa na nzuri. Kwa kweli zawadi inanielemea kwa sababu kutokana na kimo changu na zawadi ilivyokuwa ni nzito, nahisi nimalize ili angalau kwa kweli nilivue koja hili kwa sababu ya uzito, si kwa sababu nyingine. Najisikia raha kabisa kwa harufu nzuri ya asubuhi. Nakushukuruni sana akina mama nyote kwa pamoja, nyote kwa pamoja. Kitendo chetu hichi cha leo ni imani kubwa, ni imani kubwa na ni matarajio makubwa. Imani ni deni, na deni la imani halilipiki isipokuwa kwa imani. Mimi nataka niahidi kurudisha imani hii kwa kuwatumikia katika utumishi uliotukuka katika chama chetu. Sina chochote ambacho naweza nikaahidi isipokuwa ni kuwatumikia katika utumishi bora na katika kuhakikisha kwamba kile tunachokitafuta na kukipigania kwa miaka mingi hatimaye 25 tukijaliwa tunakitimiza. Hiyo ndio ahadi yangu kwenu. Ndugu viongozi na wanachama, jukumu hili la kuwa naibu katibu mkuu wa chama ambaye Kwa mujibu wa utaratibu wetu kwa Zanzibar ndiye mtekelezaji mkubwa wa shughuli za chama. Ni jukumu zito hasa kwa wakati huu tulionao ambao tumebakisha miezi michache kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Ni jukumu ambalo limekabidhiwa katika kipindi kigumu. Tunaelekea katika uchaguzi. Ni jukumu ambalo kwa vyovyote vile tunahitaji kulitekeleza kwa ubunifu na kwa ari kubwa ili hatimaye chama chetu kwa kweli kiweze kufanikiwa katika uchaguzi unaokuja. Tunahitaji kufufua ari ya wanachama wetu, tunahitaji kurejesha imani ya wanachama wetu, tunahitaji kutoa matumaini na mwelekeo wa safari yetu. Nataka niahidi mbele yenu kwamba nitatumia nguvu yangu na uwezo wangu wote katika kuwatumikia wanachama wa chama cha ACT Wazalendo. Ombi langu kwenu ni kama lile ambalo viongozi wa mikoa mmetoka kulieleza hapa pamoja na viongozi wengine kwamba mtanipa mashirikiano. Lakini licha ya kuahidi kwamba mtanipa mashirikiano, na wajibu wa kuwaomba mashirikiano. Na waomba kwa dhati kabisa munipe mashirikiano. Jukumu hili ni kubwa, hakuna mtu mmoja anayeweza kulitekeleza. Ni jukumu ambalo lahitaji mashirikiano na mashauriano ya kila mmoja miongoni mwetu. Na waombeni viongozi wote wa ngazi zote kuanzia jimbo, mkoa, matawi, na waombeni mwanachama hata mmoja mmoja munipe mashirikiano ili kulikamilisha jukumu hili zito kwa chama chetu. CCM imechoka. CCM imechoka na CCM imekata tamaa. Na ishara zote kwamba CCM imechoka ziko dhahiri. Hawana tena uwezo wa kufikiri. Maana yake ni CCM hii hii iliyotuambia kwamba itaunda ajira 300,000 kwa mwaka katika kipindi hichi. Na ajira hizo hazitotoka serikalini, lakini ajira hizo pia zitatoka katika sekta binafsi. Tunachokishuhudia ni tofauti na maneno yao. Badala ya kujenga CCM wanabomoa. Badala ya kuwatafutia wananchi ajira, kinawapotezea ajira. Mfano nzuri na wazi ni huu unaoendelea katika mji wa Chake Chake ama katika mkoa wa Kusini. Ni kitendo cha kishenzi, ni kitendo cha kukata tamaa, CCM kuwadhalilisha wananchi wetu maskini. Wananchi hawana cha kufanya, wananchi wameamua kujiajiri, kukusanya pesa mbili mbili tatu kwa ajili ya kujitafutia riziki na watoto. Lakini matokeo yao kutokana na sera mbovu, sera zisizokuwa na mwelekeo, sera zenye wizi na ujanja, wamejenga masoko yao maporini, maporini ambapo hakuna namna yoyote ya kuwapeleka wafanyabiashara na kuwalazimisha eti watu watoke wafuate kwenye CCM. Hakuna wataalamu, wote vichwa maji. Sisi tunavyojua mambo haya hasa ya kuwakusanya watu katika business center, haya mambo ya wafanya biashara, hutafutwa mahala mwenye mizunguko na mikusanyiko ya watu. Ndivyo duniani watu wanavyofanya. Wanaoishi maporini ni komba. Kila kiumbe kina pahala pake. Hamuwezi kuchukua fedha za umma mkenda mkazitekeleza maporini kwa sababu tu ya kutafuta namna ya kuibia wananchi, halafu leo mkawalazimisha wananchi wende huko. Haikubali hiyo. Matokeo yake kwa kweli tunashuhudia kinachoendelea mkoa wa Kusini. Kwa niaba ya chama naomba niwape pole wale wafanyabiashara wote walioathirika na zoezi hili la mkuu wa mkoa linaloendelea katika mkoa wa Kusini. Chama mkoa wa Kusini, maana yake yuko kaskazini sasa hivi anakuja kusini. Tuna chama kinawapeni pole sana, na chama kiko pamoja nanyi, na ombi la chama ni kwamba siku haziko mbali, zinahesabika za kuondosha katika madaraka. Tunaomba wananchi wote tuungane katika hili, kwa sababu dhulma hii inayofanywa, utawala huu wa kibabe huu unaoendelea haumuathiri mtu mmoja.
Na siku zote husema jamani, hawa CCM hawadhalilishi mtu mmoja, watakudhalilisha we mpinzani, hata we CCM mwenyewe CCM itakudhalilisha mwisho wa siku.
Washajua.
Ndiyo maana sasa hivi hayo yanayoendelea, tunakupeni pole kwa niaba ya chama chetu na tuko pamoja nanyi, na kama Mheshimiwa Hassan alivyozungumza hapa, tunawatuma sasa ajenda hii iende katika Baraza la Wawakilishi kuizungumza katika Baraza la Wawakilishi. Na sisi katika majukwaa, kwa sababu ndio kazi yetu, Dr. Philip Habib hile analichukua, na tukijaliwa kuanzia tarehe 27 mutaanza kusikiliza moto wetu katika kisiwa cha Pemba. Ndugu viongozi, kama nilivyosema, mbele yetu tuna kazi kubwa sana.
Tongoa baba.
Tuna kazi ya kukiimarisha chama chetu. Tuna kazi ya kujitayarisha na uchaguzi. Tuna kazi ya kutetea haki na tuna kazi ya kujitayarisha kuunda dola tukijaliwa mwaka 2025. Hizo ndizo kazi kubwa tunazozifanya muda huu. Hatutosubiri kwamba tushinde ndio tuje tuunde serikali, hapana. Maandalizi yako muda huu, kwa sababu ndugu Othman ameshaeleza kwamba siku ya kwanza akiingia madarakani tukijaliwa, mutaanza kuona mabadiliko ndani ya kipindi kifupi. Kwa hiyo sasa hivi tuna kazi kubwa sana ya ujenzi wa chama. Sasa hivi tuna kazi kubwa sana ya kujitayarisha na uchaguzi. Sasa hivi tuna kazi kubwa sana ya kutetea haki. Na sasa hivi tuna kazi kubwa sana ya kujiandaa kuunda serikali na kuingia Singapore tukijaliwa. Sasa ushindi ni kazi, si kazi rahisi. Ni kazi ambayo yahitaji kila kiongozi wa kila ngazi, kuanzia taifa, mkoa, jimbo na matawi. Ni kazi ambayo kila mwanachama popote alipo kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba tunaifanya kazi hii iliyoko mbele yetu. Nataka niwaambie kwamba kuanzia leo tumeanza safari mpya tukijaliwa ya kuitafuta Ikulu. Hakuna kulala, na kila mmoja ahakikishe kwa nafasi yake tunalitekeleza jukumu hili kwa ukweli na kwa uadilifu pamoja na kuwa na dhamira ya dhati.
Ndio baba, ndio.
Ninachohitaji nikiwa kama naibu katibu mkuu, kuanzia sasa hivi nahitaji kuona ushindi. Nahitaji kuona ushindi kuanzia sasa.
Ushaonekana.
Kuanzia tangu kwenye mipango yetu ya ndani ya chama, kuanzia mkoa, jimbo na matawi, nahitaji kuona mipango sahihi na ya dhati ya ushindi wa chama. Nahitaji kuona ushindi hata katika mazungumzo yetu. Ushindi lazima uonekane. Nahitaji kuona ushindi hata katika mazungumzo yetu. Lakini nahitaji kuona ushindi katika sura ya kila mtu. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ushindi unahitajika kuonekana kuanzia sasa. Wana ACT Wazalendo, tembeeni kifua mbele kwamba nyinyi kuanzia sasa hivi ni washindi. Hakuna sababu ya anza kukaa kinyonge nyonge, wala hakuna kukaa katika mkao wa kukata tamaa. Kila mmoja nahitaji sasa hivi, ukiniangalia, tukiangaliana, nataka niuone ushindi katika sura yako. Sio kukaa kinyonge nyonge. Nchi hii ni yetu na sisi ndio wenye mamlaka. Lazima tujiamini kuanzia sasa. Tuko tayari na hilo? Na mambo ambayo tutaendelea nayo ni ile ile dhamira yetu. Hakuna mambo mageni. Na nataka niwaambieni kwamba mara hii tunashinda na tunaunda serikali tukijana. Hakika wa mambo hayo kwamba tutashinda na tutaunda serikali, kwa sababu dhamira yetu ni ile ile tulioanza nayo mwaka 92 ya kutafuta mamlaka kamili tukijana.
Tuna dhamira, na dhamira yetu ni ile ile tulianza nayo mwaka 92. Lakini la pili, tuna sababu. Jambo la pili ni kwamba tuna sababu, na sababu yetu ni kuwa tunataka kuwa na mamlaka kamili. Sababu yetu ni kwamba Zanzibar yetu iliporwa na Watanganyika kwa kivuli cha muungano. Tunataka sasa turejeshe mamlaka yetu wa Zanzibar. Tuna sababu, hatuna sababu? Popote pale mkiulizwa semeni tuna sababu. Na sababu ni kwamba tunahitaji nchi yetu, tunahitaji mamlaka ya nchi yetu Zanzibar. Lakini jambo la tatu ni kwamba tuna uwezo. Uwezo wa kushinda na uwezo wa kuunda serikali tunao. Na tunao kwa sababu Wazanzibari wote, takriban Wazanzibari asilimia kubwa wanaunga mkono mabadiliko na wanaunga mkono kupata mamlaka kamili. Kwa hiyo tuna mambo matatu haya ndiyo ambayo kwa wakati huu tunayasimamia. Kwanza ni dhamira, pili sababu, tatu uwezo wetu tulionao wa kushinda na kuunda serikali. Sasa mambo haya ndugu zangu ni lazima tujidhatiti. Tujidhatiti kuyasimamia na kuyapigania. Na watawala wetu sasa hivi wameshtuka, na lazima washtuke.
Lazima uogope hao.
Na dalili moja ya kushtuka ni hii, mnapoonekana mnazungumza. Leo watu walisema wanajitokeza kuja airport kutupokea. Polisi wakasema mko wengi, mtakuja wengi. Si ndio tuko wengi, sasa tuwe wachache na wakati tuko wengi. Leo akizungumza tunarekodiwa, sawa, rekodini, tutasema, ni haki yetu kusema. Kwa nini tusiseme? Tutasema, tutasema na tutasema. Ni haki yetu, tumepewa na katiba yetu kwamba kila Mzanzibari ana haki ya kusema na haki ya kukusanyika na ana haki ya kulinda rasilimali za nchi yetu. Ni haki yetu kwa mujibu wa katiba, hatuna cha kuogopa katika hili. Sasa katika kupigania hilo ni lazima, ndugu zangu, katika safari hii ya miezi michache iliyobakia, ni lazima tujidhatiti sasa. Ni lazima tujidhatiti kwa sababu desturi ya watawala hawa watahitaji kutuona hatuwezi kukusanyika. Desturi yao hawa watakuwa wakisikiliza tunachoongea kwa sababu wana hofu. Wamejiingiza hofu kwa sababu wamewafanyia watu madhila. Sasa wao kwa sababu wamewaonea watu, sasa hivi wanaishi kwa hofu.
Waoga hao.
Lakini sisi tunaambia kuweni na hofu, sisi tunasonga mbele. Na hatutosita kusimama kwenye kudai haki. Tutaendelea kudai haki. Na kuna tatizo baina ya kudai haki, baina ya watawala waliokuwa wanaipora haki na wanaodai haki. Lazima kutatokea changamoto. Sisi tuko tayari kukabiliana na changamoto za kudai haki. Sisi tuko tayari kukabiliana na changamoto zozote ambazo zenye kujitokeza, zitakazojitokeza katika kudai haki.
Tuko tayari kufa
Na tuko tayari kufa kwa ajili ya kudai haki. Tuko tayari kupigwa kwa ajili ya kudai haki. Na tuko tayari kwenda magerezani kwa ajili ya kudai haki. Naibu katibu mkuu wenu yuko tayari yote amfike kwa sababu ya kudai haki. Naibu katibu wenu mkuu haogopi wala hana sababu ya kupigwa. Naomba tusimame pamoja katika hili. Naomba viongozi tusimame pamoja katika hili. Msiogope hawa. Madam tumesimama na haki, madam tumesimama na misingi ya katiba, msiogope. Tutapigwa, tutatishwa, tutafungwa, lakini mwisho wa siku tutafanikiwa tukijali. Na tukishafanikiwa na wao watakuwa ni sehemu yetu, tutawakaribisha tuendelee kudai haki.
Na waje tuwasubiri.
Ndugu zangu, kila mmoja sasa hivi tuna haki na wajibu kamili. Kila mwananchi tuna haki na wajibu kamili wa kudai kuishi, kudai haki ya kuishi bila ya hofu. Leo tumefika pahala watu hakuna mwenye uhakika wa maisha yake.
Tunashuhudia watu kule wanalala, wanagongewa, wanapigwa, wanauliwa. Ni matokeo yanatokea wiki mbili Unguja. Watu wanapigwa mpaka wanazirai, Unguja anatokea. Wanaofanya ni hawa watawala waliokuwa hawataki kutoa haki, lakini sisi tutasimama katika kudai haki zetu. Tuna haki ya kuishi na kupata riziki halali, ni kwa mujibu wa katiba yetu. Lazima tudai haki ya kuishi na kupata riziki halali, hiyo ni haki yetu kwa mujibu wa katiba yetu. Ndugu wananchi, tuna haki ya kuishi katika kupata fursa sawa ndani ya nchi yetu. Leo tunaona namna ambavyo kuna matabaka katika kupata fursa. Ukiwa ACT Wazalendo huna ajira. Ukiwa ACT Wazalendo ambiwa mpaka utafute kadi ya CCM. Huo ni ujinga na ni upuuzi. Lazima kila mmoja hapa apate haki ya kupata haki yake ya kuishi kwa usawa na bila ubaguzi wa aina yoyote. Ndugu zangu, tuna vita vikubwa vya kudai haki ya kufanya maamuzi ya kuweka viongozi tunawataka katika nafasi za kiuongozi. Haki hiyo tumeporwa zaidi ya mara 6, tukijaliwa mara 7 hii tutahakikisha kwamba haki hii inasimama. Ndugu zangu, tuna haki ya kupata mamlaka kamili ndani ya nchi yetu. Tuna haki kupata haki kamili ya mamlaka ya nchi yetu, na hili lazima tusimamie na lazima tukijaliwa tufikie hatua ya kufanikiwa. Lakini ndugu wananchi, tuna vile vile tuna fursa na tuna kila wajibu wa kupigania haki ya kupata haki. Tuna wajibu wa kusimamia na kupigania haki ya kupata haki, na lazima haki hizi tuzihakikishe kwamba zote tunazipata. Sasa ndugu viongozi, baada ya maelezo hayo, naomba niseme kwamba sasa hivi kazi iliyoko mbele yetu ni moja ya kuhakikisha kwamba sote tunaungana kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi na tunashika serikali tukijaliwa. Narudia kusema kwamba daima nitakuwa mtumishi wenu, daima nitapokea mashauri yenu, na daima nitahitaji msaada wenu katika kufikia azma ya Wazanzibari tulioichukua miaka nenda miaka rudi. Lakini naamini inshallah chini ya uongozi wa ndugu Othman Masoud Othman, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika safari yetu salama. Naomba nimalizie kwa sababu hali ya jua ni kali na mmeondoka tangu asubuhi. Kwa niaba ya ofisi ya naibu katibu mkuu, kwa niaba ya ofisi ya naibu katibu mkuu, naomba nitoe pongezi za dhati kwa wale wote ambao wameteuliwa kushika nafasi mbalimbali ya kuwa ni wasemaji wa kisekta katika chama chetu. Naahidi dhati kabisa kuwapa mashirikiano katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza vyema wajibu na majukumu yao. Na imani kabisa kwa namna ambavyo chama tumejipanga na kwa namna ambavyo wasemaji wetu hawa wa kisekta watajipanga, CCM itakata pumzi ndani ya siku chache zinazokuja tukijaliwa. Kama ikiwa pressure zinapanda kwa bandika bandua, sasa hivi tunakwenda kuongeza nguvu katika maeneo ya kisekta. Anapiga mtu wa barabara, wanapiga watu wa afya, wanapiga watu wa nishati, wanapiga, hawana pahala pa kutokea. Mjomba Bimani yuko kwenye jukwaa lake la bandika bandua, wasemaji wa sekta wanashambulia kila upande. CCM haifiki 25 tukijaliwa. Na hakika CCM haifiki 25 tukijaliwa. Na huenda kwa maana hiyo kusiwe na uchaguzi kwa sababu tutakuwa hatuna mpinzani tukijaliwa. Tumejiandaa, tumedhamiria, jiandaeni. Tunajiandaa, tumedhamiria, jiandaeni. Nakushukuruni sana, asanteni sana sana sana.